Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya Mo Dewji kuweza kumchagua tena Salim Abdalla kuweza kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sport Club, ameweza kufunguka swala zima la kuweza kutaka kumrudisha au kumsajili mchezaji Feisal ambaye amekuwa katika mgogoro wa muda mrefu na klabu ya Yanga. Sasa leo hii Try Again ameweza kufunguka na kudai kwamba klabu ya Simba iko katika wakati mzuri wa kuweza kumalizia mazungumzo na mchezaji huyo, ambapo inatajwa kwamba Feisal tayari ameshaweza kukubali kujiunga na klabu ya Simba na anachosubiri ni kuhusiana na kesi yake kuweza kumalizika ili aweze kupewa faili zake za kumruhusu kuweza kuondoka katika klabu hiyo, aweze kuondoka kwa amani, lakini pia kukamilisha vitu vyote vya kisheria ambavyo vinatakiwa ya yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Sasa leo hii kupitia peji ya Instagram ya Try Again ambaye ni mwenyekiti mpya ambaye amechaguliwa na Mo Dewji, ameweza kufunguka na kusema kwamba mashabiki wa Simba wasiwe na papara, wasubiri mchezaji huyu atakapoweza kujiunga na klabu hiyo, na baada ya hapo mwezi wa 7 wataweza kumtambulisha rasmi kuwa mchezaji halali wa klabu ya Simba, na wanafahamu huduma yake ilivyokuwa nzuri na wanahitaji kuweza kumtumia vyema kufanikiwa kuweza kufikia malengo yao katika msimu huu, ambapo tunaamini klabu ya Simba Sport Club imejiwekea malengo makubwa ikiwemo kufika katika hatua ya nusu fainali, lakini pia kunyakua makombe ya ndani ikiwemo kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na la Azam pamoja na Mapinduzi Cup. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kila siku.